MKUU wa majeshi ya Marekani akiri rasmi kuwa wameshindwa katika vita vya Afghanistan. Mkuu wa majeshi ya Marekani Jenerali Mark Milley amekiri kuwa vita ilivyoanzisha nchi hiyo huko Afghanistan vimeishia kwa kushindwa vikosi vya jeshi hilo. Milley amekiri kwamba kuondolewa kwa majeshi ya nchi yake nchini Afghanistan kulikuwa ni kushindwa kimkakati, na akabainisha kuwa vita vya miaka 20 vilivyoendeshwa na Marekani nchini Afghanistan vilimalizika kwa kushindwa Washington. Katika mazungumzo na television ya ABC News kuhusiana na kuondolewa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, Jenerali Mark Milley amesema vita vyetu vya miaka 20 nchini Afghanistan havikuwa na mafanikio yoyote. Kamanda huyo mkuu wa majeshi ya Marekani ametoa tathmini jumla kuhusu matokeo ya vita vya nchi hiyo huko Afghanistan kwa kusema, kwa maana pana zaidi, vita vilishindwa. Tulipigana na Taliban na washirika wao kwa zaidi ya miaka 20. Wao walipata ushindi Kabul kwa sababu nyingi. Huku akikiri kushindwa kwa Washington nchini Afghanistan. Mkuu wa majeshi ya Marekani ameelezea namna majeshi hayo yalivyoondoka nchini humo kuwa nako pia ni kushindwa kimkakati, japokuwa rais wa Marekani Joe Biden amejaribu mara kadhaa kutetea uamuzi wake juu ya suala hilo. Kabla sijakupeleka kwingineko, hebu nikupeleke kwanza kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambapo yeye amedai waliofanya mapinduzi Niger wanamshikilia balozi wa Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amedai Ijumaa kwamba balozi wa nchi yake nchini Niger Sylvain Itte anazuiliwa na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika, akiashiria kwamba chakula anachokula ni mgao wa chakula cha kijeshi. Macron ameongeza kwamba nchi yake ina balozi na wafanyakazi wa kidiplomasia wanaozuiliwa katika ubalozi wa Ufaransa huko Niamey, na kwamba jeshi la Niger limezuia chakula cha wanadiplomasia hao. Itakumbukwa kuwa mwezi wa Agosti watawala wa kijeshi wa Niger walimwamuru balozi wa Ufaransa kuondoka nchini humo ndani ya masaa 48, huku uhusiano kati Niamey na mkoloni huyo wa zamani ukiendelea kuharibika. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya Ufaransa kuendeleza fikra zake za kikoloni na kutoheshimu amri za serikali mpya Niger iliyoingia madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa madarakani Rais Mohamed Bazoum, ambaye wananchi wa Niger wanasema alikuwa kibaraka mkubwa wa Ufaransa. Ufaransa ilipinga uamuzi huo mara moja ikisema kwamba haitambui mamlaka ya watawala wao wa kijeshi. Polisi nchini Niger wanaendelea kuzingira majengo ya ubalozi wa Ufaransa mjini Niamey, huku baraza la kijeshi linalotawala nchi hiyo likichukua uamuzi wa kupiga marufuku shughuli za mashirika kimataifa na yasiyo ya kiserikali. Maelfu ya wananchi wa Niger wamekuwa wakifanya maandamano karibu na kambi ya jeshi la Ufaransa katika mji mkuu Niamey kwa lengo la kutangaza uungaji mkono wao kwa serikali ya kijeshi na kutaka wanajeshi wa Ufaransa waondoke mara moja katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Tarehe 28 Julai 2023, walinzi wa rais wa Niger walifanya mapinduzi dhidi ya rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum, na mkuu wa walinzi hao Jenerali Abdurrahman Tchiani alijitangaza kwa kiongozi mpya wa nchi na mkuu wa baraza la mpito. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa tutizame hatua mpya ya baraza la wawakilishi la Marekani dhidi ya Iran na jaribio la kuzidisha mashinikizo. Baraza la Wawakilishi la Marekani limepitisha mpango wa kiuadui dhidi ya Iran unaojulikana kama sheria ya Mahsa kwa kura 410 za ndio na 3 za hapana. Mpango huo unailazimu serikali ya Marekani kuwawekea vikwazo maafisa wakuu wa Iran kwa kisingizio cha haki za binadamu na wakati huo huo kupiga marufuku kuingizwa na kuuzwa nje silaha za Iran. Mpango huo uliwasilishwa kwa mara ya kwanza na Jim Banks takriban miezi 9 iliyopita, mjumbe wa kamati ya majeshi ya Baraza la Wawakilishi la Marekani, na tangu wakati huo umekuwa ukijadiliwa katika Baraza la Wawakilishi la Marekani. Kupitishwa mpango huo sambamba na silaha dhidi ya Iran katika uwanja wa makombora na ndege zisizo na rubani kunaonyesha kuwa Washington inajaribu kutumia visingizio vya haki za binadamu na kuidhihirishia Iran kuwa tishio ili kuongeza mashinikizo dhidi ya Teheran. Kupitishwa mpango huo katika Baraza la Wawakilishi la Marekani kunaonyesha kuendelea siasa za uadui kwa Marekani dhidi ya Iran. Siasa hizo, licha kuwepo mabadiliko ya kidhahiri ya hapa na pale yanayolenga kuhadaa watu, zimekuwa zikitekelezwa dhidi ya Iran kwa zaidi ya miongo minne. Kwenye kipindi cha miaka 40 iliyopita, Marekani imekuwa ikitekeleza kwa njia mbalimbali siasa na hatua za upande mmoja dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kama vile kuwekea vikwazo vikali kabisa, kuitishia kijeshi na kuanzisha kampeni za kisiasa Na kidiplomasia pamoja na vita vya kisaikolojia dhidi yake. Licha kutokuwa na tija ya siasa na hatua hizo za upande mmoja, lakini Washington bado inasisitiza kuendeleza mbinu hiyo iliyofeli dhidi ya Teheran, kinyume na hati ya Umoja wa Mataifa, ambapo kwenye kipindi cha urais wa Biden imeanzisha vita mseto dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu kwa visingizio mbalimbali. Miongoni mwa hatua hizo za uhasama mkubwa wa Marekani dhidi ya Iran ni jaribio la kuzusha na kuchochea machafuko na ghasia nchini Iran kwa kisingizio cha kuwaunga mkono raia wa Iran, hususan wanawake, na kupigania kile kinachodaiwa kuwa ni haki za binadamu nchini. Kuchochewa machafuko ya Iran mwaka uliopita kwa kisingizio cha kifo cha Mahsa Amini kumewapa maadui wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, hususan Marekani, fursa ya kutumia tukio hilo kwa ajili ya kuingilia masuala ya ndani ya Iran na kuchochea ghasia zaidi. Katika hatua hiyo iliyofuata, kambi ya Magharibi hususan Marekani na Umoja wa Ulaya iliwawekea vikwazo maafisa na taasisi nyingi nchini Iran kwa kisingizio cha kukabiliana na wachochezi wa ghasia hizo. Vikwazo hivyo ambavyo vilitekelezwa kwa madai ya kuwaunga mkono wananchi wa Iran si tu kwamba ni uingiliaji wa wazi wa masuala ya ndani ya nchi huru, jambo ambalo ni kinyume kabisa na sheria za kimataifa na hati ya Umoja Mataifa, bali pia ni ishara nyingine ya madai ya uongo wa Magharibi kuhusiana na taifa la Iran. Mara hii pia Washington inataka kutumia vibaya hali ya kumbukumbu ya machafuko ya 2022 nchini Iran kwa lengo la kuandaa mazingira ya kuibua wimbi jipya la machafuko nchini. Kwa upande mwingine, Marekani ambayo inadai kuwa na wasiwasi kuhusu kuondolewa vikwazo vya silaha dhidi ya Iran mwezi ujao wa Oktoba, inajaribu kila inaloweza kuandaa mazingira ya kuendelezwa vikwazo hivyo kwa ushirikiano wa washirika wake wa Ulaya. Na kwa upande mwingine, bunge la Marekani kwa kuidhinisha mpango wa hivi karibuni linataka kuzidisha hatua za serikali ya Biden dhidi ya Iran kwa kuiwekea vikwazo vipya na hatua nyinginezo za kuzuia kuuzwa nje silaha za Iran, hasa katika uwanja wa ndege zisizo na rubani na makombora. Hata hivyo, uzoefu wa miaka ya hivi karibuni umeonyesha wazi kwamba vitendo hivyo vya uchochezi na vikwazo havijafikia popote wala kuzuia kustawishwa makombora na ndege zisizo na rubani za Iran. Bila shaka, hatua ya hivi karibuni ya Baraza la Wawakilishi ni ishara nyingine ya wazi ya uadui wa Marekani dhidi ya mfumo wa Kiislamu na jaribio jingine la kutaka kuibua mgogoro nchini Iran. Kuhusu hilo, Ayatullah Khamenei, kiongozi muadhamu wa mapinduzi ya Kiislamu, alisema Jumatatu tarehe 11 Septemba kwamba habari za intelijensia zinasema kuwa serikali ya Marekani imeunda kundi linaloitwa kundi la migogoro ambalo jukumu lake ni kuibua migogoro nchini Iran na katika nchi nyingine. Baada ya kufikiria na kufanya utafiti wa kina, wamefikia natija kwamba kuna mambo kadhaa yanayoweza kutumika kwa ajili ya kuibua migogoro nchini Iran. Tofauti za kikabila, kimadhehebu na suala la jinsia na wanawake yanapaswa kutumiwa ili kuchochea migogoro. Huu ndio mpango wa Marekani. Sisitizo la Ayatullah Khamenei juu ya kutokuwa na tija juhudi za Marekani za kuibua migogoro nchini Iran ambazo zinajumuisha vikwazo vya pande zote, kubuni migogoro, kuchochea ghasia na kutumia kimaslahi suala la makabila na wanawake wa Iran ni mambo yanayothibitisha wazi kwa mfumo imara wa Jamhuri ya Kiislamu ambao daima umekuwa ukitegemea uwezo wa Mwenyezi Mungu na uungaji mkono wa wananchi, una mizizi imara na nguvu kubwa ambayo haiwezi kushindwa kirahisi na vitendo vya maadui na njama za Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.